Simba iliyokutana na Yanga mara ya mwisho. Haya ni maoni yangu ya jumla ya kiufundi zaidi watasema wataalamu. Lakini Simba nimeona imeboreshwa, iko vizuri, wamepoteza mchezo lakini wamecheza. Lakini Yanga nao kama kawaida yao wako vizuri. Kwa mimi kwangu mimi nikiangalia naona tuna wawakilishi bora kwenye michuano ya kimataifa.
Hakuna mahali tumeangukia leo
Tumeangukia kwa maana ya Mimi timu zangu zote za kwangu, mimi timu yangu ya kwenye ligi jamani, nilishasema maji maji haipo.
kwako binafsi.
Kwa hapa mimi namshangilia yeyote, ila kwa kweli nimefurahi, dabi imekuwa nzuri, timu zote zimeonyesha viwango vizuri, zimecheza vizuri, na nilishawahi kuambia kwamba sisi hapa Tanzania dabi ya Kariakoo ni moja ya bidhaa za utalii, na humu ndani leo kulikuwa kuna watu mpaka kutoka Ulaya. Mimi mwenyewe nilikuwa na wageni kama 9 hivi, wengine wametoka Marekani, wengine wametoka Uingereza na wawili wametoka Saudia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani sasa mpira wetu unakuwa unavutia na dabi yetu inazidi kuwa bora.
Kwa aina hii ya matokeo, ushindani wa dabi unauonaje?
Bado mkubwa, bado mkubwa. Kwenye hii mechi yeyote angeweza kushinda, yeyote angeweza kufungwa. Sasa imetokea Simba wamepoteza, lakini Simba nao wamepata nafasi, si mliona? Wamepata nafasi, Yanga nao wamepata nafasi. Yanga wametumia moja, Simba walizozipata hawakuzitumia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba timu zote zilikuwa bora.
Matarajio yako ni yapi kwenye hatua ya CAF Champions League kwa viwango vya leo kwa timu zote?
Diego Diego Diego.
Mimi kwa viwango hivi nimefurahi sana. Yaani naamini tunaweza kufanya upinzani mzuri kwa timu nyingine ambazo zitakuja kucheza na Yanga na Simba. Kwangu mimi hilo ni muhimu zaidi. Najua kwenye mioyo ya Watanzania kila mmoja anafurahia ushindi wake. Leo pengine wananchi wametoka na sherehe kubwa, lakini mimi naangalia hasa timu zetu hizi zote zinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo zikiwa bora kwangu mimi ni furaha zaidi.
Kitarajio ubingwa wa ngazi ya klabu kwa timu zote kwa viwango vya leo?
Haya yote anaweza kupata, bado ubingwa unaweza kudondokea kwa yeyote. Asante sana.
Katibu, mechi ijayo tuletee refa.
Walikuwa nayo leo klabu ya Yanga, lakini pia klabu ya Simba iende kajipange zaidi, kwa sababu tunaona hii sasa ni mara ya nne Simba inafungwa. Kwa hiyo lazima wakajitafakari sana nini wafanye ili waweze kurekebisha kwa ajili ya michezo ya kesho kutwa. Umefurahi? Mimi nimefurahi.